Cha msingi, waheshimiwa wa mawaziri, ninyi ni wabunge kama sisi. Hilo ndo la msingi. Yaani hapa bungeni ndo nyumbani. Huko mmekwenda matembezi tu. Unarudi hapa.
Ulishajiuliza huyu Spika Ndugai ni nani hasa na amefikaje kwenye ngazi hiyo kubwa kabisa ya kisiasa hadi kuwa mkuu wa muhimili wa Bunge?
Wangekuwa wenzetu wengine hapo upewe panga hilo la la la. Majeruhi angekuwa kibao. Lakini mama akapita salama katikati.
Lakini ukweli mchungu ni kwamba kilichosababisha yote hayo ni kupishana kwake na upepo wa Rais Samia Suluhu Hassan.
Ni lini sisi tutafanya wenyewe? And how? Tutembeze bakuli. Ndio heshima. Tukishakopa tunapiga makofi. Sisi wakukopa kila siku. Sasa 2025 mtaamua. Mkitoa waliopo nayo sawa. Kuna siku nchi itapigwa mnada hii.
Huwezi kufikiria mtu mliyemwamini mshika muhimili ende akasimame aseme yale. Ni stress ya 2025. Lakini jengine ni kwamba wakati mmenikabidhi mzigo, nilianza kusikia lugha zinasemwa, serikali ya mpito, serikali ya mpito, bungeni huko kwa kina Kassim, serikali ya mpito, serikali ya mpito, serikali ya mpito. Karudi kwenye katiba, nikaenda nikaangalia serikali ya mpito imeandikwa wapi kwenye katiba. Ikitokea nini kunakuwa na serikali ya mpito, sikuona. Nikasema okay, twendeni.
Usichukulie kama ni personal au ni nini, hapana. Ni kwa nia njema tu ya kusonga mbele. Tumesema mara nyingi hapa, tukiweza kuipima ardhi yetu yote, mapato yatokanayo na hati za ardhi yanaweza kaidabo hii bajeti yetu.
Alhamisi ya Januari 6, 2022 itabaki kuwa siku ya historia kwa mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania, Job Yusto Ndugai. Ndiyo siku ambayo aliweka historia ya kuwa spika wa kwanza wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kujiuzulu wadhifa huo. Kumbukumbu zinaonyesha kwamba barua yake ya kujiuzulu wadhifa huo ilieleza sababu ya kufanya hivyo kuwa ni uamuzi binafsi uliozingatia maslahi mapana ya Bunge, serikali na chama chake cha CCM. Lakini ukweli mchungu ni kwamba kilichosababisha yote hayo ni kupishana kwake na upepo wa Rais Samia Suluhu Hassan. Hilo ndilo tukio kubwa la Spika Ndugai masikioni na machoni mwa Watanzania wanaofuatilia siasa. Yawezekana wengi wanalikumbuka tukio hilo, lakini je, ulishajiuliza huyu Spika Ndugai ni nani hasa na amefikaje kwenye ngazi hiyo kubwa kabisa ya kisiasa hadi kuwa mkuu wa muhimili wa Bunge? Global TV ni jukumu lake kukueleza usichokijua kuhusu safari ya Spika Ndugai, namna alivyopanda kisiasa na sasa yuko wapi na tutarajie nini hasa. Kwa waliomfahamu Spika Ndugai wanasema kuwa ni mwanasiasa ambaye ndoto yake kubwa ilikuwa ni spika wa Bunge la Tanzania. Ndoto yake hiyo hatimaye ilikuja kutimia miaka 15 baada ya kuingia bungeni kwa mara ya kwanza mwaka 2000. Kwa waliofika jimboni kwake Kongwa mkoani Dodoma wanafahamu Ndugai anatoka katika familia duni sana. Ndugai amezaliwa Januari 22 mwaka 1960 wilayani Kongwa mkoani Dodoma akiwa ni mtoto pekee kwa wazazi wake. Alisoma katika shule ya msingi ya Matare iliyopo wilayani Kongwa na kusoma katika shule za sekondari za serikali za Old Moshi mkoani Kilimanjaro na Kibaha mkoani Pwani, zikiwa ni shule za wenye akili nyingi mno. Mwaka 1986 alisoma stashahada ya wanyamapori katika chuo cha Mweka mkoani Kilimanjaro kabla ya kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa masomo ya shahada ya kwanza ya science. Ndugai ana shahada mbili za uzamili, moja kutoka chuo cha Esami cha Arusha kuhusu utawala wa biashara na nyingine ni kuhusu masuala ya uhifadhi kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo cha Norway. Kabla ya kuingia kwenye siasa, alifanya kazi serikalini katika Wizara ya Maliasili na Utalii, akiwa amewahi kuwa meneja wa hifadhi za Selous. Mara tu baada ya kuingia bungeni, aliwekwa katika kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi na Mazingira kabla ya kuwa naibu spika wa bunge kwa mwaka 2010. Ndugai akimaliza awamu hii ya 2025 atakuwa ametimiza miaka 25 bungeni kama mbunge wa Kongwa. Alipoingia bungeni kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 2000, aliyekuwa spika wa bunge wakati huo Pius Msekwa ndiye aliona uwezo wa Ndugai. Baadaye aliingia Spika Samuel Sitta, naye akaona uwezo wa Ndugai na ndiye aliyempa fursa pana zaidi. Mwaka 2010 alichaguliwa kuwa naibu spika wa bunge chini ya Spika Anne Makinda. Wakati wa Spika Makinda kuliibuka minong'ono kwamba siku ambayo kulikuwa na jambo ambalo serikali haikutaka lijadiliwe au wabunge wasichokonoe, basi siku hiyo Ndugai hakutakiwa kukaa kwenye kiti. Ndugai akawa mmoja wa wabunge wa CCM wanaoheshimiwa na wabunge wa pande zote bungeni. Na mwaka 2015 Ndugai alikuwa mgombea pekee wa uspika aliyekuwa akiungwa mkono na wabunge wa pande zote na akashinda kwa kishindo. Ndugai sasa akawa amekalia kiti alichokuwa akikiota kwenye maisha yake yote. Hata hivyo, Ndugai alikuwa na bahati kwani hakuwa mtu wa ndani miongoni mwa marafiki wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Wajuzi wa mambo wanasema mwanzoni mwa utawala wa Magufuli kulikuwa na mikwaruzo ya chini kwa chini na Ndugai. Ndugai alitamani bunge lenye kujinafasi na Magufuli akiamini kwamba serikali ndiyo kila kitu. Kuna mambo yanatajwa kumlainisha Ndugai na kujikuta akilainika mbele ya serikali ya Magufuli. Moja ni kuugua kwake miezi michache tu baada ya kuchaguliwa kuwa spika. Kuugua kwake kulimfanya atibiwe nchini India kwa takribani miezi 6 na kutoa mwanya kwa naibu wake Dr. Tulia Ackson kufanya mambo yote yakaenda sawa. Inaelezwa kuwa Ndugai aliporejea akawa anaenda sawia na serikali inavyotaka. Ni katika kipindi ambacho aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu alishambuliwa kwa risasi, ambapo alidaiwa kutoa kauli mbili tofauti na kuonekana yupo nyuma ya kundi fulani. Kuna video yake inazunguka mitandaoni ikisema, chezea wengine lakini usimchezee Ndugai. Hii nayo ilibeba mjadala mkubwa kwamba ukimchezea basi ni hatari kwako. Katika mkutano na jamii yake ya Wagogo ndiyo hatimaye ilihitimisha safari yake ya uspika. Alikaririwa akisema nchi itauzwa kutokana na ukubwa wa deni la taifa, kwani nchi inakopa sana kutoka mataifa tajiri duniani, akimaanisha Rais Samia anakopa sana. Ndipo akakutana na shinikizo la kujiuzulu kutoka kwa chama chake cha tangu utotoni cha CCM. Kwa sasa Ndugai yupo kimya sana kisiasa, akidaiwa kuponzwa na uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2025. Hivyo kwa sasa anaendelea na majukumu yake kibunge jimboni kwake Kongwa, lakini mara tu baada ya kujiuzulu alionekana akichunga ng'ombe wengi walioshiba, na hii ikimaanisha pia ni mfugaji mzuri mno. Kila laheri Comrade Ndugai, kuna mengi vijana wanapaswa kuiga kutoka kwake. Naitwa Anna Mbawala, imeandaliwa na Sifa Iliponi. Kusisana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Masaka Nursery and Primary School, baada ya kufanya vizuri sana kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka huu, inatangaza nafasi za masomo kwa wavulana na wasichana kuanzia ngazi ya chekechea, darasa la kwanza na madarasa mengine kwa wanaohamia.
U Ya
Shule ni ya English Medium na kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2022 shule imefaulisha kwa wastani wa daraja A bora.
L
Pia shule imewahi kushika nafasi ya kwanza kati ya shule 71 kwenye kundi lake kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2021.
K
Shule ilishika nafasi ya kwanza kimkoa Dar es Salaam kati ya shule 498 na nafasi ya 17 kitaifa kati ya shule 110,909.
N L
Shule ni ya kutwa na bweni kwa wanafunzi wa jinsia zote.
T
Shule ipo Kipunguni B Ilala jijini Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 au kupitia tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz au kupitia simu nambari 0688 125 029 au 0713 322 737 na 0762 085 152.
Z.